Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe wetu mkuu, naomba nianze kwa kumshukuru Allah wetu, muumba wetu wa mbingu na ardhi, kwa kutujalia uhai na afya ambayo imetuwezesha kuwepo hapa leo kumwabudu yeye, kumwomba na kumtumikia. Uhai huu sisi hatujampa chochote, ni neema tu kwake. Mheshimiwa kiongozi wetu, shehe wetu mkuu wa mkoa na viongozi wote na imamu mkuu wa msikiti huu, nitoe shukrani za dhati sana kwa kukubali ombi langu la mimi kuja kuungana nanyi kuswali leo katika msikiti huu wa BAKWATA mkoa. Asante sana kwa kunipa heshima ya kuja kusimama ndani ya mimbari hii au mbele ya mimbari hii. Na amini sistahili kusimama hapa, lakini kwa heshima na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amenistahilisha, nanyi mmeridhia mimi kusimama hapa mbele ya mimbari hii. Nasema asante sana kwa heshima na kwa ukaribisho wenu. Wa Rais kwa kunipa heshima hii ya kuja kuwatumikia wenzangu wana Mtwara wote. Na kwa sababu hapa ndio makao makuu ya mkoa wetu wa Mtwara, nimeona ni vizuri nianze kujitambulisha kwenye msikiti huu mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kujitambulisha kwenu. Hodi Mtwara. Tumekuja hapa si kuwatawala, tumekuja hapa, tumeletwa na Mheshimiwa Rais kuongoza, lakini kikubwa ni kushirikiana na nyinyi ili kwa umoja wetu tuweze kufika kule tunakokwenda. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa heshima hii, na niwaombe sisi mtutumie na sisi tutajitahidi tutumike kwenu. Amani inakwenda vile vile na haki. Niwaahidini, mimi nikiwa kiongozi wenu katika ngazi ya mkoa na wasaidizi wangu wote, tutaendelea kutenda shughuli zetu kwa haki, hatutamuonea mtu. Sisi ni pamoja na wenzangu, mimi nikiwa ni kiongozi wao katika ngazi ya mkoa, hatuna kusema huyu ni wangu, yule ni wa fulani, wote ni wa kwetu. Kwa hiyo naomba niseme na nirudie kwamba kila mwana Mtwara familia yetu, na sisi ni wanafamilia ya wanamtwara.